Desemba 4 mwaka 2023, Shirikisho la Soka Tanzania lilitoa taarifa ya kuufungia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kutokana na kutokidhi vigezo vya kikanuni na hivyo kuvitaka vilabu ambavyo vinatumia uwanja huu kutafuta sehemu nyingine ambayo watatumia ama viwanja vingine ambavyo watatumia kama uwanja wao wa nyumbani. Moja ya timu ambazo zinatumia uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi ni timu ya Tabora United ambayo inashiriki ligi kuu soka ya Tanzania bara. Na kumbuka kwa msimu huu ama kwa mwezi huu Tabora United wanapaswa kucheza na vilabu vikubwa nchini kwa maana ya Yanga na Simba. Mchezo wa Yanga uko tarehe 22 mwezi huu wa 12, lakini pia mchezo wa Simba upo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2023. Na michezo yote hii ilipaswa kucheza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Taarifa hiyo ya Shirikisho la Soka Tanzania inatufikisha katika mitaa mbalimbali hapa mkoani Tabora kuzungumza na mashabiki wa soka, hasa mashabiki wa Tabora United wanazungumziaje kuhusiana na katazo la kutumika kwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kwa kukosa vigezo vya kikanuni.
Mimi kwa majina naitwa Masud Masud, ni shabiki kindakindaki wa Tabora United ama Kitayosa FC.
Umepokeaje sakata hili la uwanja kufungiwa?
Kwa kweli sijalipokea kwa furaha kwa kweli. Ni huzuni kwa mashabiki wa Tabora, ni huzuni kwa wanachama wa Tabora, ni huzuni kwa wakazi wa Tabora. Kwa sababu huu uwanja imekuwa ni sehemu nzuri sana, imekuwa ni eneo zuri sana la wanatabora kupata burudani, kupata pointi tatu, na hata pia wafanyakazi wa Tabora kipato chao kinaongezeka kwa namna moja au nyingine kwa sababu ya uwepo wa watu wanapokuja, timu zinapokuja, basi wana Tabora, wanajamii wa Tabora, wafanyabiashara wa Tabora, vipato vyao vinakwenda juu. Lakini kutokana na taarifa hii iliyokuja, kwa kweli sijapokea kwa mantiki nzuri, kwa sababu ni pigo kwetu mashabiki, ni pigo kwa timu na ni pigo pia kwa wanachama wa Tabora United.
Lakini hali ya uwanja unaionaje?
Hali ya uwanja kwa kweli sio nzuri. Ukiona katika goli la kushoto, wakati pia goli la huku, uwanja haukuwa vizuri. Kwa hiyo mimi naomba nitoe rai kwa wanachama wa Tabora, kwa viongozi wa Tabora, tuupiganie uwanja wetu, kwa sababu mimi naamini tutakapohama hapa haitakuwa nzuri sana kwa timu yetu, kwa sababu tumeamini, tumeona energy kubwa sana mashabiki wa Tabora wanapo katika uwanja wao. Tumeona nguvu ya wana Tabora wanapokuwa katika uwanja wao. Mimi naamini katika timu za level yetu kama Azam, Singida, ukiona tunavyoingiza sisi mashabiki wanavyoingia kwa wingi tofauti na vilabu vingine, unaona kabisa energy ya wana Tabora, unaona kabisa nguvu ya mashabiki wa Tabora wanapokuja kuisupport timu yao. Sijui tu tutakapohamia upande mwingine huko itakuwa katika hali gani timu yetu ya Tabora. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa rai sana kwa viongozi wa Tabora, natoa rai sana kwa wanachama wa timu ya Tabora United waweke nguvu katika uwanja wao, kwa sababu naamini kupitia uwanja huu ndio kuna kiini chetu, yani kuna nguvu yetu ndani ya uwanja huu. Kwa hiyo naomba sana viongozi wa Tabora, naomba sana wanachama wa Tabora United waweke nguvu katika uwanja huu ili uweze kurudishwa na tuweze kuyaona yale matunda ambayo tulikuwa tunatarajia katika timu yetu yakiendelea kama ilivyokuwa ada.
Ikitokea uwanja hujafunguliwa, timu ikienda kucheza mchezo wa nyumbani dhidi ya Yanga nje ya Tabora, mashabiki mpo tayari kuipata timu na kwenda kuipa support?
Sisi kama mashabiki hatutoacha kuifata. Sisi kama mashabiki hatutaacha kwenda timu yetu inapoenda. Lakini je, tutaenda kwa wingi ambao huwa tunaenda tukiwa hapa ndani? Hilo jibu dhahiri kabisa ni la. Tutaenda kwa uchache, na ile nguvu ambayo tulikuwa tunaweza kuionyesha tukiwa Tabora, tunaweza tusionyeshe katika mkoa mwingine, kwa sababu tukiwa katika mkoa mwingine hata ile tunasema ule wigo wa kujigamba kama tukiwa nyumbani kwamba hapa tuko nyumbani, tunaupiga mwingi tukiwa nyumbani. Tutapigaje mwingi tukiwa katika mkoa wa mtu? Shekhe Kasapa, hatutaweza kuupiga mwingi tukiwa katika mkoa wa mtu. Tukiwa hapa tutaupiga mwingi. Zile asali asali zetu za kupaka zile tutazipaka tukiwa hapa ndani. Tukiwa nje ya mkoa wa mtu hatutaweza kuzipiga zile. Tutakuwa tunashangilia ndio, tutaenda wachache, lakini wengi wetu watabaki. Na hiyo itakuwa ni pigo kwetu. Yale matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia aidha kwenye Simba na Yanga hayatakuwa, hata mapato pia ambayo klabu yetu ingeweza kuingiza. Naamini huu uwanja baada ya kuja Simba na Yanga hapa ingekuwa ni full house, kwa sababu ya nguvu ya wanatabora tulivyo. Nafahamu mashabiki wetu wanapenda sana mpira, mashabiki wa Tabora wanapenda mpira mzuri, mashabiki wa Tabora wana morali, lakini uwanja kuondoshwa, watu timu kuondoshwa sio nzuri kabisa. Na inashusha pia mapato yetu.
Kwa majina naitwa Tryphon Lameki, ni mshabiki wa Tabora FC. Kitendo cha kupokea taarifa kwamba uwanja wa Ali Hassan Mwinyi umefungiwa kimetuumiza sisi kama mashabiki wa Tabora.
Sababu ukiangalia uwanja umefungiwa, ukiangalia pitch ya uwanja wa Hassan Mwinyi inaridhisha kuchezesha mpira, unacheza, nyasi ziko katika kiwango sahihi. Yaani hii taarifa tunashindwa kuelewa ni kwa nini uwanja umefungiwa. Unaona, ukizingatia tuna timu zetu hizi pendwa zinazokuja hapa Tabora, Simba na Yanga ambazo zinachukua sana mashabiki wengi. Kwa hiyo sisi kama washabiki wa Tabora FC, shauku ya mpira wa Tanzania ni kuziona Simba na Yanga zikicheza katika mikoa ambayo timu ni mara chache sana kuzipata Simba na Yanga. Kwa hiyo kitendo cha kufungia uwanja wa Taifa, amini uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kimetuumiza sana. Kimetuumiza sana. Na sijui shida ni nini mpaka uwanja unafungiwa. Ukiangalia pitch, mpira unatembea, na mechi ukizingatia iliyochezwa mechi ya Tabora FC dhidi ya Mtibwa, tuko kiwanjani, tunaona mpira unavyotembea, hali ya uwanja kwa kweli imetuchanganya sana kama mashabiki wa Tabora United. Kuifata timu yetu inapokwenda tuko tayari kuifuata, lakini sasa wingi wa ushabiki utaotoka hapa Tabora kwenda kuifuata timu inakokwenda ni tofauti tukiwa hapa nyumbani Tabora. Utaona tunaondoka mashabiki wachache, na mpira kama unavyofahamu mpira wa miguu ni mashabiki, na hususan timu ya nyumbani inapopata sapoti kubwa kwa uwanja wa nyumbani. Ndio maana Tabora FC unaona wakicheza nyumbani matokeo nayo yapata. Tabora United, I mean Tabora United ni kutokana na vibe la mashabiki.
Kwa majina naitwa Kondo Saidi Mtaki.
Ndio.
Kwa upande wangu mimi hii imetuasili sana kwa sababu vipato vyetu sio wengine ni vipato vya chini mno. Hasa timu inapotokea imechagua mazingira kama hivi, waseme wamechagua labda Chamazi huo uwanja kama wa nyumbani, na sisi wengine tuna familia na upande wa maisha ni magumu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kutoka Tabora kwenda sehemu tofauti na hapa kwa ajili ya timu, upande wangu mimi ni ngumu. Kwa hiyo nilichokuwa naomba mimi wangejitahidi tu kukarabati uwanja ukakaa vizuri, ili sisi wenye hali ya chini mechi zetu za hapa tunakuwa tunaziangalizia tu hapa hapa.
Kuna mechi mbili hapa kati ya Yanga lakini pia Simba watacheza dhidi ya Tabora United akiwa mwenyeji. Kama uwanja utafunguliwa watacheza hapa Tabora, lakini kama utafungiwa watacheza nje ya Tabora. Kama shabiki ungetamani mechi nini kifanyike sasa hizi mechi hizi zipigwe hapa?
Kwa mimi nilichokuwa natamani uongozi wa timu ungejitahidi kwa hichi kipindi, bado tarehe bado, maana tarehe bado ziko mbali. Nilichokuwa naomba mimi uongozi wa timu yetu ungejitahidi kufanya marekebisho ya uwanja ndani ya huu muda, ili mpaka kufikia tarehe kama hizo za mechi, basi tu mechi yetu ichezewe hapa hapa, tuangalizie hapa hapa uwanjani kwetu. Hicho ndio nilichokuwa naomba mimi kifanyike kwenye uongozi wa timu yetu.
Mwinyi, mnasema nyuki hakumbatiwi. Vinakuja hivi vilabu ambavyo mara nyingi vinapata matokeo sehemu yoyote, unafikiri nyuki atakumbatiwa?
Kwa upande wangu mimi nilichokuwa naomba, kama mechi ingefanyikia hapa hapa kwetu nyumbani, hata aje Yanga aje Simba hapa lazima ang'atwe. Aje Yanga aje Simba hapa atoki. Kama mechi ikifanyikia hapa hapa kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Nadhani wewe mwenyewe mechi zote za hapo umeshaziona. Wanaokuja kuchezea hapo uwanja wetu wa nyumbani, nadhani mechi unaziangalia, matokeo tunayapata mazuri.
Kwa majina naitwa Abdalla Ismaili, mshabiki wa Tabora United. Na kwa sasa tumepata hofu au tumesikitika sana kutokana na kiwanja chetu kupata taarifa ya kufungiwa kwake. Kama mshabiki nilikuwa na hamu sana ya kuona mechi hiyo na kuwaona wachezaji wakubwa wa timu zetu mbili kubwa hapa Tanzania.